Kasaco TV. We make it happen.
Bana, mimi niseme asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Kasaco TV na unazidi kutufuatilia. Mimi naitwa Mohamed Chuma Alex I26 namba kutokea Kasaco TV. Na hii hapa tumeanza kivingine mzee wangu, kwa sababu leo ni siku ambayo ni mpya kwa wote. Nadhani leo kuna amani na kuna furaha za kutosha. Alafu behind the camera nimesimamiwa na Kabaisa Mtumbadi, yule yule mshikaji wetu ambaye afeli na akosei chochote. Bana, leo niko na washikaji fulani hivi wa kwenda wametutembelea ndani ya Kasaco TV, ndani ya studio zetu, kuja tufanye nao chochote kile, tupige nao mastori mawili matatu, tujue nini kina happen kutoka kwao. Mimi niseme asante kwako wewe ambaye utatufuatilia mwanzo mwisho, na nikupe big up sana kama umesha subscribe channel yetu ya Kasaco TV. Bana, ni aje wazee?
Sana sana.
Shwari.
Kwema wa kuungwa.
Kwema.
Mishe zinaendaje wazee wangu?
Shwari shwari.
Mdogo mdogo tu tunazidi pambana.
Tunazidi kupambana. Kwa hiyo mic imekaa hapo utamu.
Ya ya ya. Ya.
Ya, sawa, hivi ndio vizuri. Bana, labda tuanze kwa mmoja mmoja, tuanze kwa Blaza.
Yeah.
Sijui watazamaji wangetamani kujua majina yako.
Of course, naitwa ESKID. Hilo ni jina la usanii lakini ukipenda kuniita Kenny unakuwa hujakosea.
Kenny tena.
Yeah.
Ina maana kuna namna Kenny imeingia tena.
Yeah, lakini jina kamili ninalotumia kwa usanii ni ESKID.
ESKID.
Yeah.
Hivi jina ambalo baba na mama kakupa linaendaje?
Yeah, ni Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Kwa hiyo Emmanuel ndio imeleta ESKID aidha?
Hapana, kuna ina maana jina ukitaka kuchagua jina labda unaweza ukachagua jina ambalo ni linakuwa rahisi sana kwa watu kumake kichwani au kujua zaidi au kujua kwa namna moja ama nyingine. Yani kama hivyo. Sasa ESKID mamangu anaitwa Esther.
Mamako anaitwa Esther.
Yeah, anaitwa Esther. So nikaona jina la mama nikaliweka kama S. Na kuweka ile Kid ina maana nitakuwa ni mtoto wa Esther. Yeah.
Na ina maana kirefu chake ESKID?
Ni Esther's Kid.
Esther's Kid.
Yeah, ina maana mtoto wa Esther.
Ina maana hii Kid ndio mtoto.
Yeah.
Ah.
Yes.
Alafu kwa nini asiwi baba?
Nimechagua mama kwa sababu ndo nimeona naweza likawa jina rahisi sana. Sijampendelea mama, hapana. Lakini nimeona tu ndo jina ambalo linaweza likafaa. Yes.
Ila baba unaishi naye?
Yeah, naishi naye.
Aha. Pia anajua kama hii Esther imehusika hapa kwenye Skid.
Yeah, anajua. Anajua maana nishamwambia.
Yeah.
Yes.
Yeye akakwambiaje?
Alisema ni vizuri kama ni mawazo yako na kama mawazo umeyatengeneza amefaa, sasa siwezi nikapinga.
Hapingi.
Yeah.
Sawa, tuizungumzie pia, nimesikia nani huyu?
Kenny.
Kenny.
Kenny. Kenny tu ni jina ambalo nimepewa na marafiki.
Eh.
Yeah, kwa sababu kuna director fulani wa Kitanzania alikuwa amesaini mkataba na WCB lakini ametoka kidogo. Anaitwa Ken, director Kenny.
Nampata huyo mzee.
Yeah, mimi nilikuwa nakubali sana kazi zake. Na maana nikasema bana mimi yani yule Kenny bana mimi namkubali, huyu Kenny namkubali. Sasa watu wakanizoea kama namkubali Kenny. Na akasema tukikuita Kenny sio mbaya.
Eh.
Mimi nikasema hamna tatizo.
Sio mbaya. Kwa hiyo mtaa mzima sasa hivi wanaelewa kuna namna unaitwa Kenny.
Yeah, yani kwenye mtaa ukinitafuta Kenny, ESKID wananipata sana.
Wanakupata. Yaani unakuwa ni mnyama zaidi.
Yes. Of course.
Brother, ni aje mzee?
Sana.
Uzito huu hapa basi.
Sana bro.
Na kwa umepoa.
Ya, nimetulia.
Hem tusikie majina mzee wangu.
Ya, kwa jina langu tu mimi mwenyewe naitwa Robot.
Robot.
Robot Boy mwenyewe ya.
Robot Boy.
Ya.
Robot Boy.
Yani Robot Boy.
Yaani hiyo robot sasa tujue sasa imetokana na nini?
Kwanza yani kusema kwamba robot imekujaje, mimi mwenyewe nilikuwa na dance au paka watu wakawa wanasema bwana ngoja kwamba wewe unaitwa robot kwa sababu kwa kazi niliyokuwa nafanya, unaona bro. Hapo mwenyewe nikapenda kwa sababu nimeona kwamba watu wengi wanajua kwamba robot washalitambua sana, nikasema kwamba siwezi nikabadilisha kuona kwenye kazi ambayo nimekuja, kwa kazi ambayo tumekuja nayo, unaona bro, ya kuimba, nikasema kwamba ngoja kwanza niache hilo hilo.
Robot.
Yeah.
Hivi robot ilihusika vipi mzee wangu? Wewe unafanya kazi gani?
Mwanzo nilikuwa na dance.
Eh.
Yeah. Ila baadaye nikakutana na rafiki yangu wewe ESKID hapa. Akaniingiza kwenye mambo ya muziki bro, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda kudance sana. Yaani kwenye upande wetu pale najulikana sana bro.
Eh.
Ukifika pote pale ukiza robot robot lazima nakupata.
Anakupata.
Nilipokutana na rafiki yangu hapa ESKID, na akamwambia wewe oya bro, ingia kwenye mambo ya kufanyaje? Kwenye mambo ya kuimba, sio hivyo? Akanishirikisha moja mbili tatu pale, kwa ananielekeza, nikajikuta kwenye mambo ya kufanyaje? Mambo ya kuimba. Nikasema na pale robot hilo inaendana, unaona bro. Make tumekuja vibaya sana, si ndio hivyo bro? Robot. Yeah.
Hivi tutamani kwanza kujua kabla tujaenda mbali, tutamani kujua timu yenu inaitwaje?
OB Music.
OB Music.
Yeah.
Na mtunzi wa hiyo lebo alikuwa nani kati yenu wawili?
So, yani mwanzo tulivyokutana, unaona bro, mimi nilikuwa dance. Na huyo jamaa alikuwepo, alikuwa ni rafiki yangu hivyo hivyo. Kwa baadaye ikabidi tukakutana naye kiufupi kwenye mambo ya kuungana.
Ya kuungana sasa.
Unaona bro, jamaa alikuwa anajua kuimba sana, jamaa kwa sababu anajua kuimba sana. Unaona bro, mimi mwenyewe nilikuwa dance kweli. Unaona bro. Kwa ndo baadaye tukakutana ikabidi tuungane. Unaona bro. Kwa baada ya kuungana tukaimba nyimbo ya kwanza, kutesti. Unaona pale, kwa sababu unajua ukifanya kitu unaweza kufanya kitu unasema ngoja leo ni test niangalie bro. Kwa hivyo test tukakuta kwamba kitu kimetoka kikali sana bro. Unaona? Yeah. Tukasema kwa hiyo tufanyeje bro? Kwa sababu tushaungana, tushakuwa watu wawili, tufanyeje? Maana tukishakuwa watu wawili ni kitu kikubwa, unaona?
Kitu kikubwa ya.
Yeah, kwa tufanyeje? Kwa hiyo tukachagua, tukasema tuchague jina. Yeah.
Mkachagua jina gani tena?
Hilo hilo OB Music.
Kama ni Obi Music.
OB Music.
Yeah.
OB Music.
Yeah.
Yes.
Alafu kuna roboti. Kuna ESKID sasa.
Yeah.
Yeah, yeah.
Sawa. Hivi labda pengine watazamaji tuwashawishi kwanza ili wafuatilie. Hem, tufanye chochote, tuimbe imbe chochote. Nyimbo yote ambayo umetuandalia.
Yeah, hamna noma. Yaani tuna nyimbo nyingi ila tu ngoja tuwape tu hii hapa.
Okay, tuanze.
Sinavyemera je kukuru wanjo dance nkwita shu kandi uri so sexy kubwanje nzama nkwita my princess only yours prep twame dukinaje hey, hey, hey.
All your dance.
Maze tubane be twame dukinaje hey, hey, hey. Nzakujana baby everywhere twemeza baslay tuve BJ tuje Paris cause pocket jendi fresh ah, mujane no kwa papa na mama ah, mujane no kwa papa na mama.
Tuje pali.
Yeah, I like that.
Yeah.
Wewe inaonekana wewe ni mpenzi sana wa Kiingereza.
Yeah, I like it. Yani napenda Kiingereza sana.
Unapenda.
Yeah, napenda.
Yaani umesoma vya kutosha Kiingereza.
Sijasoma sana lakini nakipenda tu. Napenda Kiingereza. Yeah.
Unapenda. Hivi Kiingereza ulikisoma kwa niaba gani kwanza?
Kiingereza kwanza sisemi kwamba nikisoma sana au labda nilikifuatilia sana, ni kitu tu kimekuja kwa sababu nilikipenda sana. Nikafocus kujua mambo tofauti tofauti kuhusiana na Kiingereza. Sio kwamba nilisoma sana. Hamna, lakini kuna nishawahi kuingia tuition, kasoma vitabu kama vitatu ya then ndo nikastop. Ya kutokana kwa namna moja bwana, si unajua maisha tena mwanangu. Ndo kama hivyo ya.
Maisha yanakuwa ni mzunguko. Kwa wewe robot. Yaani baada ya kukuambia bana mimi nataka uwe mwimbaji, kwa nini ushawishika kuacha na dance ukaja kuimba?
So kiufupi sijaacha hata dance. Bado na dance sana bro, maana siwezi nikaacha ku dance na wakati ndio ilinisababisha nikutane na jamaa langu hapa. Unaona bro, yeah. Na pia kweli unajua nikisema kwamba niimbe afu niache ku dance na wakati kesho dance hamna.
Inakuwa haipendezi.
Yeah, haipendezi bro. Lazima shughulishe na mambo ya kudance. Hata kesho tuende tukafanya ngoma nini, itabidi na mimi niwepo.
Yeah.
Sio kazi.
Yeah.
Mimi hata rafiki yangu hapa ESKID nilikuwa napenda na yeye aanze kujifunza, japo anajua ile sio sana. Yeah. Aanze dance dance.
Robot.
Unaona?
Mara moja moja.
Yeah, mara moja mara moja.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna muda mwingine inatakiwa nyimbo mdance nyote. Eti blaza.
Kweli.
Muonekane vizuri nini mazingira, unajua hata sasa hivi enzi sasa hivi inabidi nyote hata kurudi sana kama vile wakina Mondi nini. Unaona bro, inasaidia sana.
Lakini kuna ile sasa baada ya kupewa taarifa bana nataka uwe mwimbaji. Kitu gani ambacho wewe ulikifikiria hapo kwa hapo, yani kabla ya kuona kabisa hebu ngoja niende mazima?
Aba bro, yani nilikipenda sana, nilikipenda sana. Unajua nikicheke japokuwa nilikuwaga sijaanza kuimba katika kwenye familia yetu wanaimba, yani wanapenda kuimba sana, unaona bro? Yeah, wanaimba sana, walikuwa wanaimba.
Familia sawa.
Yeah, walikuwa wanaimba sana japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa najisikia tu mambo ya kudance dance. Ila kwa sababu ni mambo ya ukoo anafuatana bro. Unaona? Usishangae unaweza ukawa na mtu aliyewahi kuimba sana katika kwenye familia yenu. Usi unapenda, usi unataka, ila bado unajikuta. Mimi mwenyewe ikawa hivyo. Yaani wengi kwenye familia yetu walikuwa wanaimba sana, hata mablaza wangu, unaona? Kwa baadaye ndo nikajikuta mimi mwenyewe kwenye mambo ya kuimba, blaza wangu nilipokutana na blaza wangu hapa ESKID.
Wanafahamu.
Yeah.
Hii historia.
Sawa.
Historia ya muziki ni kwamba Sisi ni watu ambao tulikaa kwa pamoja tukaungana tukasema kwamba tunaweza tukatengeneza kitu amazing kwa watu, kwa sababu watu wengine bwana tuna vipaji, lakini pia tuna talent ambao yani hata wengine tukifanya watu wengine wanaweza kashtuka. So sisi tuliungana na bwana kwa sababu niliona tu siwezi nikafanya kazi mwenyewe na wakati kuna zangu naweza nikawahusisha kufanya naye vitu.
Mm.
So ndo nikaona nichague na Robot. So kwenye historia ya mziki ni kwamba sio kwamba tulizaliwa na vipaji sana vya kuimba, hapana, lakini tumejikuta kutokana na kupenda mziki.
Mm.
Yeah, ndio tukajikuta na sisi tumeingia kwenye mziki.
Mm.
Yeah.
Bana, wewe kabla jamaa alikuwa hajakupata kwamba uingie kwenye usanii kuimba, kazi gani ambayo pengine ilikuwa unaifanya before ya kudance?
Yeah, kuwa nanyoa.
Yeah.
Yeah.
Kuna washikaji wanasemaga mapenzi na mziki ni vitu ambavyo viko sehemu moja. Eti. Tuijue na hii kutoka kwenu. Hicho kitu mnaweza mkakizungumzia vipi?
Kuimba ni rudia kwanza swali hiyo, sema.
Mapenzi na mziki wa kuimba kimoja yani.
Yeah.
Ina maana kuna namna unaweza ukawa na mpenzi au ukawa mpenzi akakuongezea idea za kuimba.
Oh. Yeah, tuseme kwa upande wangu kama mimi hapa nilivyoanzaga mziki nilikuwaga sina demu au nilikuwaga sipo kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Na mpaka sasa yes, mahusiano yapo, lakini sisemi kwamba siamini.
Mm.
Yeah, yapo kipande.
Yapo shingo upande.
Yeah, lakini kusema kwamba nitengeneze mziki si kwamba naangalia kwamba na mpenzi wangu.
Mm.
Hapana. Ina maana naimba ile, yani naimba ile historia ambayo inaweza kumfanya mtu mwingine ajiingize au ajitoe kwenye uhusiano ama kwenye uhusiano. Lakini kwenye mziki ni sawa, mziki na mapenzi vinaendana, lakini si kwa wote.
Sio kwa wote.
Yeah, sio kwa wote.
Hivi vitu gani ambavyo unazingatia mara nyingi ukiwa kwenye uimbaji?
Kwa kwenye uimbaji kitu cha kwanza ambacho nazingatia si sana. Afu kitu kingine nikuta mtu anaimba sio kama namuingilia na si kwamba najitapa kwamba najua kuimba, hamna.
Mm.
Yeah, mimi najiweka chini sana kwenye mziki.
Mm.
Yes. Na kitu waga nazingatia sana. Yaani nazingatia kama nimepanga muda wa nasema kwamba huu ni muda wa mziki, yes, nazingatia kwamba ni muda wa mziki, sijiingizi na mambo mengine.
Mm. Mm.
Yeah.
Wengi sana wanapendaga combination ya watu wanne, watatu, wanne kupandisha, lakini ukipungua sana watatu. Kwa nini nyinyi wawili? Na hiyo picha ya kusema kwamba ngoja nimtafute mshikaji huyu ili tuwe wawili, msio watatu wala wanne, ni kwa nini?
Hiyo tuseme kwamba haijakaa sasa, kwa sababu ukiwa na lebo ni kuna sisemi kwamba unaweza ukastop kwamba tumekuwa wawili, so inaweza katokea, lakini kuna jamaa mwingine yupo wa jamaa wawili, lakini mmoja amesafiri kidogo na kuna mwingine hajapata time ya kufika, so tupo kama wanne kwenye kundi.
Mm. Mpo wanne.
Yeah.
Mm. Lakini wengine hawapo sana kivile.
Hawapo sana, lakini tuseme wapo kishingo upande na wenyewe.
Mm.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho pengine wewe unaona kabisa hawashawishiki kuwepo sana?
Kuna ile kujifanya kwamba mimi bana, mimi unajua mimi bana kuna shughuli zingine naweza kuzifanya kwa muda sana, naweza kaona kwamba mziki bado hujaanza kuniingizia kitu hivi na hivi, kwa mimi siwezi nikakuwepo sometime, anakuwa anafanya mambo yake kibinafsi. Yeah, lakini tunachukulia poa kwa sababu tunaona ni mtu tu atakuja kujirekebisha.
Mm.
Yeah, atakuja kujirekebisha.
Sawa. Mm, okay. Sawa. Kwako ESKI, hivi kwa nini uliamua kumhamasisha Densa kwenye kuimba?
Niliona pia kwa sababu kipindi kirefu yani nilikuwa nafanyaga mazoezi kwake.
Mm.
Nilikuwa namkuta kwenye kazi yake, alafu na mimi ndo naanza kuuliza biti, naanza kupikua kuandika mashairi ko.
Mhm.
Na yeye jamaa akapenda, na nikaona kwa ile na shauku ya kusema kwamba mimi naweza nikafanya kitu something amazing, umeona.
Ah.
So nikaona jamaa labda nikimwambia hichi labda atashawishika kwa namna nyingine.
Mm.
So na mimi ndo nikasema Robo, tujaribu bana kuimba, kutoa nyimbo hata moja.
Mm.
Jamaa akasema, mimi bana unajua mimi ni dancer, so kujiingiza kwenye mambo ya kuimba tena hiyo ni kazi nyingine. Nikasema sio kazi nyingine bwana, unajua ukipenda kitu kufanya, yani ukipenda kufanya kitu ni rahisi sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza ukifanya kazi ukiwa unajisikia kabisa mimi naweza nikafanya hiki, alafu najiamini, ni unaweza ukafanya kitu kikubwa sana. So Robo nikamshawishi hivyo na yeye akakubali, akasema bwana tunaweza tukaingia studio tukaandika mziki, ndio tumetoa. Yeah.
Na vitu gani ambavyo ulijiandaa pengine jamaa akikubali akishawishika? Kuna ile bana nimejiandaa kwa hichi hapa na tutaanza studio, kama kuingia studio tuna hichi hapa, na kama ni video kuna hichi hapa. Wewe ulijiandaa kwa lipi kati ya hivyo viwili?
Nilijiandaa kwa vyote, maana nilimwambia Robo tukitoa audio maybe next na video itatoka. Yeah, na jamaa akasema kama ni hivyo bwana, mimi kuachana na kudensi nikijiingiza kwenye mziki tena na watu wakiniona watasema hey, kumbe dance amekuwa msanii.
Hiyo
Amekuwa msanii.
Yeah.
yenyewe ni ukweli bro.
Kwa hiyo nimemteka kwa hivyo na yeye hakuelewa nimefanya maujanja fulani.
Eh.
Yeah.
Jamaa sasa hivi tunamuelewa.
Hapo jamaa ni mjanja sana bro yani.
Yeah.
Yaani mpaka mimi mwenyewe najikuta kweli kwa mambo ambayo sijui yani.
Robo mwanangu.
Yeah, kwa sababu nimemwona alikuwa anatamani sana kuingia studio, maana mimi naenda na wewe Robo, mimi nashuka studio, naingia studio. Akasema studio tena.
Ila
Sasa mimi naenda studio. Sasa nikaona kwamba na shauku na yeye kufika studio, akasema ngoja kwanza nitengenezee hapa hapa nimnase.
Fika. Wenzetu Robo.
Yeah, kwa bahati nzuri nimemnasa.
Hivi Roboti,
Yeah.
Ila jamaa namkubali.
maana wanasemaga kwamba aliyokuanzisha kuingia kwenye mziki ndio mwalimu wako.
Yeah.
Hiyo kauli imekaa vipi?
Yeah, huyu jamaa kweli namkubali sana, huyu ndio teacher wangu kweli. Yaani siwezi nikakataa kwa hilo lenyewe. Muulize hata yeye mwenyewe. Hata kule mtaani nakuaga na huyu jamaa ndio teacher wangu. Nakuaga nawaambiaga watu kweli. Yaani jamaa namkubali sana. Kwa sababu sometimes ndo alikuwaga ananielekeza labda ufanye hivi hivi na hivi. Ila na yeye ikifika stage ya kudance, aha, mbona nakubali kweli.
Unamkalisha.
Ongo huyu hapa muulize.
Mimi namuua bwana. Huyu hapa niwezi. Yeah.
Asemeshe kweli. Ikifika stage ya kudance, ah, nakubali. Yeah.
Na nyinyi mmesha
Tumerekodi nyimbo zipo 5.
5.
Yeah, 5 kama sijakosea, kama 5 au 4.
Zipo nyimbo zote zipo sita, ila tukiwa na jamaa zipo ngapi?
Yes, ambazo zimerekodiwa zipo 6.
Nne.
Yeah.
Na video ni ngapi?
Tumetengeneza moja. Yeah.
Kwa nini moja?
Ni kutokana na mazingira. So tunacheki mazingira, na zingine project nyingi zinakuja. Sema tu tumeona tu tutoe hiyo kwanza moja. Yeah, ili tu kama kujitambulisha fulani watu watujue. Yes.
Hivi mtunzi wa nyimbo zenu ni nani kati ya nyinyi wawili?
ESKID. ESKID mimi hapa.
SK.
Yeah.
Kwa nini asiwe roboti?
Anaweza kawa.
Au ndo ile anataka kutudhihirishia kweli wewe ndo teacher?
Anaweza akawa, maana hata mimi mwenyewe siwezi kusema ni teacher sana, eti najua mambo ya muziki sana. Kuna aidha tukiwa tunaandika kwanza muziki, kuna verse inaweza isikae vizuri, yeye ananiambia mwanangu, kwa nini tusiweke hii? Hili neno linafaa. So na mimi namsikiliza kwa sababu na yeye ashakuwa na idea nyingi sana za muziki kwa sababu ile kuzoea zoea. Yeah, kwa hiyo siwezi nikampinga. Yeye kama nimeandika muziki, nimeandika verse, yeye anaweza kaja akasema jamaa hii verse imekaa lakini hili neno linatakiwa litolewe. Na mimi namsikiliza kwa sababu najua na yeye anajua, ashajua. Yeah.
Wewe kama mtunzi sasa wa nyimbo zako zote hizo, hivi nyimbo hizo ambazo unakuwa unazitunga zinakuwa zina ujumbe gani?
Yes. Kuna kwanza tuseme kwamba zimechangamana. Kuna ujumbe wa watu ambao wapo kwenye mahusiano na watu ambao wametoka kwenye mahusiano na about life pia. Yeah, like that. Yeah.
Sawa, wewe kama mtunzi sasa, yani hapo unapendaga mara nyingi utunge nyimbo ukiwa katika hali gani?
Mimi waga kila moment tuseme nimebarikiwa sana. Mungu amenibariki, yani nikiwa kwenye moment fulani, yani naweza nikaandika muziki.
Ukaandika mziki, yani ukaenda nao.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini pia una kipaji.
Yeah, I have. Ninacho. Yeah.
Kuna washikaji wana kipaji cha kuandika, wengine wana kipaji cha kuimba. Unahisi nini katika hivyo viwili?
Mimi vyote ninavyo, nimebarikiwa. Yeah.
Sawa. Kwa nini sasa ukuamua tu vyote hivyo umtichi roboti?
Hajasema. Hajasema.
Eti roboti, wewe unatuaminishaje kama huyu ni mwalimu wako kwa sababu yeye anaimba R&B, wewe unaimba rap?
Naam.
Kasaco TV, we make it happen.